Genevieve, tuongee kidogo kuhusiana na maisha ya baada ya Miss Tanzania. 2010 ukaenda Miss World, ukarudi. Katika hiko kipindi chote baada ya kutoka Miss World ulikuwa unafanya nini?
Baada ya Miss World, tuseme kama mwaka hivi baada ya Miss World, nilikuwa na deal sana na kazi za kijamii.
Okay.
Yeah, kazi za kijamii ambazo asilimia kubwa hazikuwa on a very public level. Yeah, kwa hiyo ni I took that trait kutoka kwenye shindano la Miss Tanzania kufanya hivyo, kwa sababu honestly speaking sio kitu ambacho nilikuwa nafanya yani on a daily basis. Yeah, and then after that kipindi baada ya Miss World nilikuwa na safiri safiri sana. Mi ni mpenzi wa kusafiri, napenda kujifunza vitu vipya, napenda kuona vitu vipya.
Okay.
Yeah, napenda kujaribu vyakula vipya. So that's what I did. Nilisafiri, fanya biashara, nilisoma. Yeah, nilikuwa chuo kwa kipindi kama wa miaka 2.
Okay.
Yeah, so there was a lot going on.
Unaweza ukatuambia ni kitu gani ama ni experience gani ambayo hautaisahau kwenye Miss World?
Well, yani hamna hata kwamba experience fulani. Yani ni shindano lote lile. It was an amazing, amazing experience.
Okay.
Yeah, yani it was, yani I feel very blessed kuweza kuwa mwakilishi wa nchi yetu ya Tanzania, kwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano ya dunia ambayo yalifanyika nchini Sanya, China.
Okay.
Niliweza kujifunza mambo mengi sana mbalimbali, seme kama salamu tofauti tofauti za lugha tofauti tofauti, vyakula, nikajifunza kuhusu vyakula aina tofauti tofauti. Nakumbuka aliyekuwa roommate wangu ambaye alikuwa ni Miss US Virgin Islands. Yani yeye she had tabia ya akila hivi chakula, yani ana somehow anaweza kutaste kwamba hiki kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Kwa hiyo
Ah.
yeah, that was very amazing to me kwamba wow, hivi kumbe kuna hiyo kitu, labda kuna spices fulani, labda kuna kiungo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliweza kujifunza, yani ambavyo haijawahi kutokea before na wala hata sikutegemea. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana. Nimetengeneza marafiki wengi sana duniani kote, kwa sababu tulikuwa nchi nyingi sana.
Okay.
Ya, na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi asilimia wengi wao bado tunawasiliana, unajua kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo.
Oh.
Kwa hiyo ni Miss World as a whole, it was the best experience of my life so far.
Yeah.
Yani it's the highlight of my life, na ni kitu ambacho sitoweza kuja kukisahau maisha yangu yote.
Okay.
Yani nitawasimulia watoto wangu na wajukuu.
Experience ya ile unakutana na unafika China mpoenda nyie, ukakutana na warembo wengine pale, treatment huwa ikoje yani kama Miss?
Yani tulipofika, tulipo land kwanza China, everything ikabadilika. Yani sikuwa tena Genevieve, kwanza nilikuwa Tanzania.
Ah.
Kwa hiyo nilipofika mnakuta mtu ameshakuja kuwapokeeni, mnapokelewa, mnapakiwa mabegi yenu, kuna basi kubwa hivi lilitufuata, tukapelekwa sasa hotelini, tukapata kukutana na warembo tofauti tofauti ambao tulifika hiyo siku kulingana na masaa.
Oh.
Unajua duniani kunakuwa kuna masaa tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah, yani it was, ilikuwa tulipata five, yani first class treatment katika kila kitu tulichofanya, whether ilikuwa ni kwenda kutembelea mji wowote, tulikuwa hadi tunapewa treatment ya mabodyguards, yani sio mmoja sio wawili, yani kama ukuta mzima hivi wa kuketa wasichana 100 na yani kupita.
Ah.
Yeah, kulikuwa yani nawashukuru sana Miss World. It was the best experience. Yani tulikuwa tunatreatiwa kama royals, literally kama royals.
Oh. Okay.
Yeah.
Tumepata 5 star treatment ya kila kitu, kuanzia chakula, kuanzia maeneo tuliokuwa tunatembelea, hata tukitembelea kunakuwa kuna, and everything was just specially designed kutucater sisi, yeah, washiriki wa Miss World. So 2010 was the best year of my life.
Kama ingekuwa kuna nafasi ya kugombea tena ili upate nafasi ya kwenda, ungesita?
Hata mara moja. Yani I would have definitely done it again. Kabisa kabisa. Na hivi kwa sababu nilishafika, I saw, yani I would have a fresher mind na yani nisingeweza kusita. Kama ningeweza kupata nafasi ya kushiriki tena, nisingesita.
Okay.
Yeah.
Unawashauri nini wasichana wa nyumbani ambao wanataka kushiriki Miss Tanzania lakini wana hofu labda labda kutokana na baadhi ya reputation ya Miss waliopita ama shindano lenyewe, ungependa kuambiaje?
Ningependa tu kuwaambia kwanza, Miss Tanzania au mashindano haya ya urembo ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kama experience, yani inatakiwa kama iwe sehemu ya maisha.
Okay.
You know? Kwa sababu mkishafika katika kushiriki, yani inakuwa ni kama kidarasa fulani hivi unapata. Kwa hiyo ni mtu unatakiwa uwe open minded kujifunza, yeah? Na pia unatakiwa uwe ni mshindani, yani usiwe ni mtu tu wa kusema kwamba wewe ukienda kushiriki ni lazima ushinde wewe. Akishinda mwingine basi kapewa huo ushindi bila ya kudeserve.
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kwanza huo umeamua kwamba unataka kushiriki, huo unakipenda, unapenda urembo na unapenda kujifunza. Hayo mambo mengine ni tuseme ni mipango ya Mungu na pia na bahati na vitu kama hivyo, kwa sababu kama mkishaenda kushiriki wote mnakuwa mna platform moja na wote mnakuwa mko sawa, lakini ni uwezo wako wewe binafsi, labda katika vitu ambavyo mtaelekezwa na waandaaji, vitu ambavyo mtu utaweza kusikiliza na ukaweza kuvifanyia kazi, ndio vinaweza vikakufanya ukawa mshindi. But kwanza ukipende kitu unachotaka kuenda kufanya huko, na usihisi kwamba unatakiwa ufanye kitu tofauti na mashindano yanavyosema, kwamba yani hiyo itakupoteza tu, alafu mwisho wa siku mambo, yani maisha yanaendelea na wewe utabaki kujutia kwamba ningejua.